Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sports. Wakati wote sisi tumechangamka. Stori kubwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Imezoeleka kwamba kanuni za mchezo wa ngao ya jamii mwanzo ilikuwa ni timu nne zinacheza, baadaye zinapatikana timu mbili zinacheza fainali, anapatikana bingwa wa kombe la ngao ya jamii ambaye anakuwa ameanza vyema msimu kwa kujibebea kikombe. Sasa kanuni mpya za ngao ya jamii zimeidhinishwa kuelekea msimu ujao wa 25-26. Utaratibu wa zamani wa tournament ya timu nne umefutwa kama nilivyosema. Kuanzia sasa ngao ya jamii itakuwa ni mechi moja tu ambayo itawakutanisha bingwa wa ligi kuu pamoja na bingwa wa kombe la shirikisho, yani FA. Sasa ikumbuke kwamba Yanga ni timu ambayo ilichukua ubingwa wa ligi kuu lakini pia ikachukua ubingwa wa FA. Hivyo timu moja ambayo imeshinda makombe yote mawili, utaratibu ni kwamba itacheza na mshindi wa pili wa ligi kuu. Sasa mshindi wa pili alikuwa ni nani? Hivyo rasmi mwaka huu Yanga atacheza na Simba ngao ya jamii, nao watakutana kwenye mechi moja ya ngao ya jamii ya kusisimua zaidi. Ikumbuke kwamba mchezo uliopita Yanga aliweza kushinda goli 2-0, mchezo ambao ulikuwa unavuta nkuvute, mchezo ambao ndio ulikuwa wa kuamua nani ambaye atakuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa 24-25, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, jambo ambalo lilimfanya Yanga aweze kufikisha pointi 82 akiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu, akiacha Simba ikishika nafasi ya pili kwa pointi zake 78. Ikumbuke kwamba mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kiporo ambao ulitakiwa kuchezwa Machi 8 mwaka 2025, lakini kutokana na vuta nikuvute mchezo huo ukaahirishwa, na walipokutana Yanga akaibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize. Hivyo sasa kwa mujibu wa kanuni hizi mpya ni rasmi Yanga atakwenda kukutana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Utabiri wako ni upi? Ni nani ambaye utamuona akiibuka na ushindi katika mchezo huo? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.